Ukatili uko aina nyingi sana. Kuna ukatili wa kiuchumi, kuna ukatili wa mila na desturi, kuna hiyo kuharibika kiakili, kuna ukatili wa kihisia. Mfano kwa watu ambao wamepata shida za kubakwa sana, wanaathirika sana kihisia. Yaani hata akimwona tu mwanaume anapita, roho ishajikunja, naona hawa ndo wale wale.
Namchukia.
Au mwingine ameishi maisha ku achwa achwa sana na wanawake bila wanaume bila sababu za msingi.
Kabisa. Mwanaume.
Mwanamume tu akipita anaona ni wale wale. Na hii sio tu kwa wanawake tu, hata kwa wanaume. Wapo wanaume ambao kila siku nao pia wanaachwa bila sababu za msingi.
Na ukimata kama kwa mfano kama anavyosema Vivian, mimi labda natoa mfano mwanaume wangu sasa ameniacha nimevaa wigi, akikutana na kama alivyovaa wigi anachukia mawigi.
Anachukia. Mwingine anachukia mpaka rangi. Kwamba kama wanaume weupe, wanaume weupe, wanawake weusi, wanawake wembamba, wanawake wanene, bado alikuwa na mwanamke wa aina hiyo akamkera.
Hadi majina. Kabisa. Mimi kuna mtu mmoja alisema nachukia majina ya Mariamu.
Yes.
Nikamwambia mimi nimekuuzi nini ndugu yangu, kakaangu hataki, nafikiria ni ndugu yangu.
Kwa watu wanachukia.
Yaani mtoto wangu simwiti Mariamu. Chukia mpaka majina.
Ni kwa sababu ya ile hisia nzito aliyobeba moyoni mwake. Na mwingine mpaka hata akioa au labda hata akiolewa, yani anapambana tu na ile, lakini bado kile kitu anacho.
Kuna kitu umeongea kwenye kuwapa elimu watoto mashuleni. Kila mtoto anatoka kwenye familia tofauti. Unakuta muda mwingine elimu unayoenda kutoa na mtoto vile ambavyo anavyoishi nyumbani ni vitu viwili tofauti. Mshawahi kutenga muda wa kumsikiliza mtoto mmoja mmoja ili muweze mkajua kwamba mnaanza kumsaidia mtoto kutokea wapi kwenda wapi kwenye swala zima la elimu ya ukatili wa kijinsia?
Watoto wanaandika. Watoto wanaandika kwenye karatasi. Wanaandika vitu vizito sana wanavyokutana navyo, na sisi tunafikiri pengine ni watoto wa kike tu, lakini ukiwapa watoto wote elimu, ukiwapa uhuru wa kuandika, utaona watoto wa kiume jinsi wanavyoandika. Mwingine anakuambia tuna msichana wa kazi ni mwaka wa 9, mimi nafanya mapenzi na yule msichana wa kazi, lakini namwambia mama, mama nielewi, anaambia dada ni mtu mzuri, ameanza kukulea wewe toka ukiwa mdogo. Yule kijana anaona hii ni fursa kwa sababu ya akili zake za kitoto, lakini huwezi jua huyu msichana wa kazi kabla hajaja mlimpima afya.
Afya yake ikoje?
Afu hata kama ana afya nzuri bado anambaka kwa sababu kijana hajafika miaka 18, mtoto ni mdogo. Na
Na ishawahi kutokea hiyo labda kwenye nani yenu?
ndio watoto wanatuandikia hizo sasa.
Ndio.
Unakuwa sisi tunadili na walimu, kinafanyika kikao cha wazazi, tunaongea na wazazi ili waweze kupata nafasi ya kuongea na watoto wao. Kwa watoto huwa wanaandika wale ambao wanapita. Mwingine anakuambia aje, kijana tunapokaa kuna kaka kazi yake ni kuosha magari, tukipita kwenda shule anabaka watoto, anafanya hivi anafanya hivi. Na unaweza kumtambua ndio.